Haleluya. Kwa kawaida moto wa madhabahu usipotunzwa huwa unaweza ukazimika.
Amen. Amina. Amen.
Madhabahu ni nini?
Amen.
Madhabahu ni kiunganishi kati yetu sisi na Mungu wetu.
Amina. Amina.
Madhabahu ni daraja katika ulimwengu wa mwili na roho.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amen.
Nguvu ya madhabahu inatokana na utunzaji wa moto wake.
Amen. Amina.
Zipo madhabahu za aina nyingi.
Amen.
Kuna madhabahu ya shetani na kuna madhabahu ya Mungu.
Amen. Amina.
Madhabahu ya Mungu huwa inatunzwa kwa kupitia maombi, kwa kupitia sadaka, kwa kupitia mikesha, kwa kupitia mafungo.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Ili ipate kutuunganisha sisi na Mungu wetu.
Ndio. Amina.
Tutakapoomba pale tupate kupata majibu.
Amen. Amina.
Madhabahu isipotunziwa moto, inapoteza nguvu.
Amen. Amina.
Inakosa nguvu.
Amen.
Wachawi wana madhabahu zao, ambazo kwa kawaida wana sadaka zao wanazitoa mule.
Amen. Amina. Amen.
Kwa kawaida wana makafara yao wanayoyafanya mule.
Amina.
Lengo kubwa ni ili wakienda kuabudu pale, wakienda kuomba pale, wapate kupata majibu.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Hapo kale katika Agano la Kale, Mungu alikuwa anamwambia Musa, tengeneza madhabahu, kisha uitolee sadaka ya kuteketezwa.
Amen. Amen. Amina.
Akampa maagizo namna ya kuuwasha moto, mpaka utakapokuwa asubuhi.
Amen. Amina.
Na ule moto utachochewa, kupitia kuhani na watumishi.
Amen. Amina.
Ule moto usije ukazima.
Amina.
Maana moto utakapozima, watavamiwa na maadui, watavamiwa na magonjwa, watavamiwa na washirikina.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Leo hii moto wa madhabahu yetu ni Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Yesu anasema nikuja duniani, nimekuja kutupa moto.
Amen. Amina.
Na moto umekwisha kuwashwa.
Amen.
Moto umeshawashwa kila mahali.
Amina.
Moto unawashwa kwa watu ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli.
Amen. Amina.
Huu moto ukishawashwa, magonjwa yanasambaratika.
Amen. Amina.
Mateso hayatakuwepo tena.
Amina.
Moto ukisha kuwashwa, hakuna kuonewa tena.
Amen. Amina.
Leo hii madhabahu nyingi zinapoteza moto, zinapoteza nguvu, kwa sababu ya roho za mazoea, kwa sababu ya roho za mzaha, kwa sababu ya watu kuwa na hofu imeondoka ndani yao.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Ni lazima tuchochee moto wa madhabahu, ili utakapoabudu na kuomba, matokeo yaonekane.
Amen. Ndio. Amina.
Haiwezekani tuingie ndani ya nyumba ya Mungu, ambapo pana madhabahu yenye kibali, alafu kila wakati tunalalamika kwamba tuna mahitaji hayatokei.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Tunamuomba Mungu hakuna kibali.
Amen.
Ni kwa sababu moto wa madhabahu umezimika, au umefifia.
Ndio. Amina. Amina.
Sema amen mpaka wachawi wako wasikie.
Amina.
Samsoni alipotaka kuteketeza mashamba ya Wafilisti, alikamata mbweha 300.
Amen. Amen.
Akawafunga kila mmoja na moto kwenye kienge.
Amen.
Alipowaachilia, wakaingia katika mashamba yale, wakaichoma zile ngano.
Ndio. Amina. Amina.
Shetani naye akitaka kuharibu mipango yetu, anaweka moto kwa maajenti wake.
Amen. Amina.
Anaweka nguvu kwa maajenti wake.
Amina.
Leo hii hata sisi tukitaka kuharibu kazi za shetani, ni lazima moto uwe ndani ya watumishi.
Amen. Amina. Amina.
Moto unakaa kwenye karama yako.
Amen.
Moto unakaa kwenye kipaji chako.
Amina.
Kama ni mwimbaji lazima uwe na moto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama hauna moto hata ukiimba, hatuwezi kuteketeza nguvu za wachawi.
Ndio. Amina.
Hatuwezi kuteketeza mapepo.
Amina.
Ili pepo liondoke, ni lazima moto utoke ndani yako ukateketeze pepo, na pepo lipate kukimbia.
Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sema ameni mpaka maadui zako wapigwe.
Amina.
Samsoni aliona mbinu nzuri sana.
Amen.
Akaona hawa Wafilisti wananichezea.
Amen.
Wafilisti wananifuatilia.
Amina.
Nifanyeje? Ni wakulima wa ngano.
Amen.
Ngoja nitafute Kwa sababu mbweha kazi yake ni kula ngano.
Amen.
Ni wafunge moto.
Amen.
Wakiingia kwenye shamba la Mfilisti, lile shamba litashika moto na lenyewe litateketea.
Ndio. Amina.
Na ndivyo hata adui anakufanyia, anaweka moto kwa maajenti.
Amina. Amen. Ndio.
Wakiingia kazini kwako, kila siku ni mafarakano, kila siku ni kukosa, mambo yanaharibika kwa sababu moto wako umezima, wa maadui unawaka.
Amina. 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 Amen. Amina. Amina. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Ili moto usizimike, unatakiwa kuchochewa.
Amen.
Hata Paulo anamwambia Timotheo, usiache kuichochea karama ile uliyopewa kwa kuwekewa mikono.
Amen. Amen. Amina.
Kuchochea manake ni kuifanya iwe na moto, kuifanya iwe na nguvu.
Amen.
Leo hii hatuchochei karama zetu.
Amina. Amen.
Leo hii tumekuwa na makundi. Leo hii tumekuwa na hasira.
Amina.
Leo hii tumekuwa na kujitenga.
Amina. Amina.
Moto umezima ndani yetu.
Amen.
Madhabahu tumeifanya ya kawaida, tumeifanya isiwe na moto.
Amina.
Leo tunataka tuondoe tofauti zetu ili moto ukapate kuwaka.
Amina. Ndio. Amina.
Sema haleluya, sema amina mpaka wachawi wasikie.
Yes. Hallelujah. Amina.
Tusome kitabu kimoja hapa, Wakorinto sura ya kwanza na mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza tusome.
Waraka wa Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza na mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Basi ndugu, na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, La Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba nyote mnene mamoja,
Na wasihi kwa jina la nani? Nyote mnene mamoja,
wala pasiwe kwenu faraka,
pasiwe kwenu faraka,
bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Amen.
Endelea.
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu.
kwa leo, Iko fitina kwenu.
Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema, mimi ni wa Paulo.
Ndiyo, Sikiliza kwa makini. Paulo anasema tunie mamoja, tunene mamoja.
Amen. Amina.
Alipoingia kwenye kanisa la Korinto, aliarifiwa na watu wa nyumbani mwa Kloe kwamba hapa Paulo umeingia, lakini kuna fitina.
Amen. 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 Amina.
Hapa kuna uchonganishi.
Amen.
Hapa kuna mafarakano.
Amina.
Hapa kuna machafuko. Kuna wengine wamejitenga.
Amina.
Hebu tumsikie anaendelea kusemaje.
Amen.
Na kusema mimi ni wa Paulo,
Yes.
Mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa,
na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika?
Je, Kristo amegawanyika?
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Je, kuna mtu yoyote aliyesulubiwa kwa ajili yenu?
Au je, mlibatiza kwa jina la Paulo?
Je,
Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu.
Kamata breki hapo.
Amen.
Paulo anawaambia, nimesikia ndani ya hapa kuna wengine wanasema mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kristo, mimi ni wa Paulo.
Amen. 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 Amina. Amen. Amen.
Je, Kristo amegawanyika?
Amina.
Leo hii fitna zimeingia makanisani.
Amen.
Ndani ya makanisa kumekuwa na vikundi.
Amina.
Mwingine anasema mimi ni wa Ima, mimi ni wa Mpoki, mimi ni wa Grace, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kuhani Sila.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ndani ya kanisa hilo hilo moja kuna vikundi vinne.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Badala ya moto kuwaka kuteketeza maadui, wenyewe wameunda vikundi vya kupigana vita.
Ndio. Amina.
Maombi tena hayaendi kwa watesi, yanaenda kwa vikundi kwa vikundi.
Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Ndio maana unaona leo hata kanisa na kanisa linapigana, kanisa na kanisa linapambana.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Manake moto wa madhabahu umezimika, hakuna tena moto.
Ndio. Amina. Amen.
Kungekuwa na moto, watu wangekuwa na hofu, watu wangekuwa na mashaka, wangeingia na hofu ya Mungu, wangemtukuza Mungu peke yake.
Amina. Amina. Amen. Amina. Yes, makofi kanisa na vigeregere kwa Yesu. Yes.
Fitina ikitawala, hakuna Mungu hapo.
Amen. Amina.
Fitina ikitawala, kila wakati ni maumivu, kila wakati ni masononeko.
Amen. Amina. Amen.
Vikundi vikundi havitakiwi. Ili kanisa liweze kusonga mbele, ili kanisa liweze kuwa na nguvu, ni lazima kuwe na umoja, ni lazima kuwe na upendo, ni lazima kuwe na urafiki, ni lazima kuwe na maombi ya pamoja.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen.
Lakini kama kuna vikundi, kila mtu ataomba kivyake, na atakapoomba kivyake, kila mtu atakuwa anaomba kwa ajili ya kumuumiza mwingine.
Amen. Amen. Ndio. Amina.
Yohana anasema kuna kanisa linaitwa Wanikolai, lilikuwa ndani ya kanisa la Efeso, lilizaliwa mule.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Wanikolai ni kikundi ambacho kilikuwa kinapingana na kanisa la Efeso.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amina.
Kile kikundi kilikuwa pamoja na waumini wa Efeso, wakiabudu wanaabudu pamoja, wakiomba naomba pamoja, wakifunga nafunga pamoja.
Amen. Kabisa. Amen. Amina.
Lakini baada ya ibada wanajitenga, wanakuwa na vikao vyao, wanaanza kujadili kwamba yale maombi ya leo sijayaelewa, yale maneno ya leo sijayaelewa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Hicho kikundi cha Wanikolai Yesu alikiona, akamwambia Yohana, ninajua umeyashika maagizo yangu, ninajua umeshika mapendo yangu, na unayachukia mambo ya Wanikolai ambayo hata mimi nayachukia.
Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Makofi kanisa. Yes.
Soma Ufunuo. Ufunuo sura ya 2:15. Tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 na mstari ule wa 15, nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ehe.
Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai.
Wanayashika mafundisho ya Wanikolai.
Vile vile.
Ehe.
Basi tubu.
Tubu.
Na usipotubu, naja kwako upesi.
Usipotubu, naja kwako upesi.
Nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu.
Maana yake ndani anamwambia Yohana, unao watu ndani yako ambayo wanayashika mafundisho ya Wanikolai.
Amen. Amen. Amen.
Nenda katubu kwa ajili yao.
Amen.
Kama hautatubu, naja upesi.
Amen.
Na nitakapokuja nitafanya vita kwa huo upanga.
Kabisa. Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Hakusema kwamba atafanya vita kwa Wanikolai peke yake.
Amen.
Maana yake atafanya vita kwa kanisa zima.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unakuwa kwenye vita unafikiri ni shetani anakupiga vita, kumbe ni Mungu mwenyewe anakupiga vita.
Amen. Amina.
Umeingia kwenye vita kwa sababu umeyashika mafundisho ya Wanikolai.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ili moto wa madhabahu uendelee kudumu, uendelee kuwaka, lazima tuwe kitu kimoja.
Amen. Amina. Amen.
Tuwe kitu Wainjilisti wawe pamoja, mashemasi wawe pamoja, makuhani wawe pamoja, waumini wawe pamoja, wazee wa Kristo wawe pamoja, makatibu wawe pamoja.
Kimoja. Amen. Amina. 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 Amen. Amina.
Utawala na uongozi wa kiroho uungane kwa pamoja.
Amen.
Ndio maana kanisa lina utawala.
Amina. Amen.
Utawala wana kazi zao ambazo haziingiliwi na mtu yoyote, na watu wa kiroho wana kazi zao ambazo haziingiliwi na mtu yoyote, isipokuwa wanafanya kazi pamoja ili kujenga mwili wa Kristo.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina. Yes.
Asitokee mtu yoyote akajisifu akaona kwamba mimi kwa sababu nina nafasi hii, mimi ndio mkubwa kuliko wao, mimi ndio bosi kuliko wao.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Umewekwa hapo ili ujenge mwili wa Kristo.
Amen. Amina.
Haujawekwa hapo ili uinukie watu.
Amina.
Haujawekwa hapo ili ujione ni bosi.
Amen.
Haujawekwa hapo ili uone kwamba wewe ni zaidi ya mwingine.
Amina. Amina.
Yes.
Sema amen popote ulipo.
Amina.
Yesu alipotuita, alituita kwa ajili ya kusaidia watu.
Amen. Kabisa Baba.
Hakutuita kwa ajili ya kufanikiwa.
Amen.
Hakutuita kwa ajili ya kupata utajiri.
Amina.
Hakutuita kwa ajili ya kuwa na magari ya kifahari.
Amen.
Alituita ili tukomboe walionewa na nguvu za giza, tukomboe waliofungwa.
Amina. Amina. Amen.
Hata alipoingia duniani, Biblia inasema alichukua kitabu cha chuo cha Nabii Isaya, akasema Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia wafungwa uhuru wao.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Kazi kubwa ni kuwatangazia wale waliofungwa wapate kufunguliwa, walioteswa na nguvu za giza wapate kuachiliwa.
Amina. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amina.
Paulo katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili sura ya 6 mstari wa 10 anasema shina moja la mabaya ni kupenda fedha kupita kiasi.
Amen. Ndio. Amina.
Tusome pale, tusome msomaji.